Familia yangu imetenga eneo kwa ajili ya kujenga hayo makumbusho lenye mita za mraba 5,000 ambayo kwa ajili ya kujenga makumbusho, lakini sambamba na hilo limetenga pia eneo lenye mita za mraba 4,500 kwa ajili ya bustani ya mimea. Lakini sambamba na hilo pia tumetoa jengo la familia kwa ajili liwe kwa muda kuanzisha haya makumbusho. Na sambamba na hilo tumeandaa pia vitendea kazi ikiwemo kuandaa nyaraka mbalimbali muhimu. Tumeshaandaa sera ya makumbusho hii, katiba, tumeshaandaa mpango mkakati wa miaka mitano 2021 mpaka 25 na kuandaa tovuti pamoja na kanzidata ya makusanyo. Kazi nyinginezo ambazo zimekuwa zikiendelea katika bustani ya mimea ni pamoja na kuongeza mimea zaidi, na kwa sasa bustani yetu ina zaidi ya mimea ya asili 200 ambayo inatumika katika masuala ya kinga na tiba kwa binadamu na mifugo, na mimea yenye faida kiuchumi na mapambo. Pia kuna mimea takatifu kwa jamii ya Maasai ambayo pia inatumika katika masuala ya imani. Kwa mfano tunayo Oreteti, Eseki, Oloirien na Olngaboli na mengine ambayo iko katika hatari ya kutoweka. Bustani hii ni mwanachama wa taasisi ya kimataifa ya kuhifadhi mimea Botanical Gardens Conservation International yenye makao yake makuu nchini Uingereza. Zoezi hili limefanywa sambamba na kazi za maandalizi ya mpango wa uwekaji wa onyesho, matengenezo ya vifaa vya kuwekea maonesho na maandalizi ya kukusanya vielelezo na vioneshwa vya ziada. Kwa sasa kazi ya kuweka onyesho imekwisha kukamilika kwa 90% na tunatarajia kufungua milango kwa jamii kuanza kutembelea makumbusho hii majuma machache baada ya tendo hili kubwa la baraka la kubariki ambalo litafanywa leo na Baba Askofu. Aidha, gharama hizi zote ambazo za kufanya haya yote mpaka yakawezekana yamefanywa na familia yangu, lakini pia tumekuwa tunapata misaada kutoka kwa watu wa kiufundi, kutoka kwa taasisi na watu mbalimbali. Na mipango ya baadaye ambayo tumejiwekea, kwanza ni kuendelea kukusanya taarifa na vifaa vya kihistoria, kitamaduni na kuvihifadhi kwa viwango bora zaidi vya kimataifa, kuwa na jengo la kudumu la kisasa kwa ajili ya makumbusho na vifaa stahiki, kuendesha programu mbalimbali kwa kiwango bora na kuweka mikakati ya kuhakikisha wadau wote zikiwemo vyuo, shule na za msingi na sekondari, taasisi za kijamii na jamii kutumia makumbusho ili iweze kutimiza malengo yake yaliyokusudiwa.
Maisha ya mwanadamu, kwa sababu huonyesha historia ya mambo yaliyotangulia, tamaduni za watu wakati huo, wakati uliopita, walifanya nini, walitumia zana za aina gani, waliishi maisha ya aina gani. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutumia muda wake mkubwa na rasilimali kuandaa makumbusho haya ya Chifu Ndaskoi ambaye ana historia kama alivyosoma. Amefanya kazi kubwa katika masuala ya siasa enzi hizo, lakini pia kwa masuala ya imani. Alisaidia sana kuenea kwa Ukristo na hasa hususan Uluteri katika maeneo ya Arusha. Miongoni mwa chifu ambaye alifanya kazi kubwa katika kueneza dini ya Kikristo kwa upande wa Waluteri. Kuwa na makumbusho ni jambo zuri. Mwezi Disemba Mungu alinipa nafasi ya kwenda Ujerumani, na katika jiji la Leipzig nilitembelea makumbusho yanayoitwa Battle of Nations pale Leipzig.
Akieleza makumbusho yenyewe yalikuwa yanakumbusha vita vilivyofanyika kati ya Napoleon pamoja na watu wa Ulaya, Ujerumani pale. Wamejenga jengo kubwa sana na wameonyesha jinsi mambo haya yalivyokwenda, vita vile vilivyokwenda mpaka vilipokwisha pia. Kwa hiyo kuwa na makumbusho ni jambo zuri, sababu inaweka historia kubwa ili wanaokuja waweze kujifunza mambo yaliyopita, na katika kujifunza mambo yaliyopita watu wengi wanapata ujasiri kusema kama huyu alifanya hivi jana katika mazingira yale magumu, kwa nini leo sisi tusifanye makubwa zaidi kuliko yale ambayo yalifanyika? Kwa hiyo nikupongeze sana ndugu yangu Meshack Ndaskoi kwa kuandaa makumbusho haya na kusoma historia hiyo muhimu ambayo inatukumbusha shujaa huyu Chifu Ndaskoi alichofanya katika jamii ya Watanzania katika maeneo haya ya Arusha. Ndugu zangu, kwa kifupi kabisa, kama nilivyotangulia kusema, makumbusho, kuweka makumbusho au kumbukumbu ni jambo la msingi kwa sababu linatufundisha yaliyopita na inaonyesha mashujaa waliopita na walitumia zana gani na utamaduni ulikuwaje wakati huo, na kutufundisha sisi wa leo kusonga mbele zaidi na kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo yamefanywa na wenzetu waliotangulia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Chifu Ndaskoi kwa mchango mkubwa alioutoa katika maeneo yetu ya Arusha ambayo ni sehemu ya nchi yetu na taifa letu la Tanzania.
Likubwa Baba Askofu, tunashukuru kwa kutufungulia maonyesho haya ama hifadhi hizi. Tunashukuru sana kwa sababu ndugu yetu alikuwa na maono yake na ameyatimiza. Na zaidi hatuna cha kusema kingi kwa sababu tumeona vitu vizuri vingi vya asili ya Maa, na zaidi ya yote hata baadhi ya vitu ambavyo mimea asili ambayo kwingi imeshapotea na tunaweza kuipata hapa. Mimi niwashukuru na niwapongeze sana familia ya Mzee Ndaskoi kwa kufanya jambo hili likubwa katika hii serikali ya awamu ya sita, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesimama na masuala ya utalii. Amefungua milango ya utalii, ameleta Royal Tour. Ninaamini na nyie mmegusa sehemu ya ile sera ya utalii, kufungua milango ya utalii Tanzania. Kwa hiyo langu moja ambalo ninatamani waondoke nalo Tanzania Tourist Board, TTB. Hii ni dhahabu tumeileta kwenu. Nyie ndo mko sokoni. Tunaomba mkaitangaze ili iwe kivutio cha mkoa wa Arusha na jiji zima la Arusha na Tanzania nzima. Ni kazi kwenu. Tumewapeni dhahabu, ipelekeni sokoni, nayo eneo hili liweze kuwa eneo la kivutio na iwe destination ya utalii na sio dormitory. Hatuhitaji mabweni, tunahitaji watalii wabaki hapa tupate fedha.